هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mwaka wa sita wa utume wa mtume wetu Muhammad, Mtume aliuita mwaka ule Amul Huzni, yani mwaka wa majonzi. Kwa nini aliuita mwaka wa majonzi? Mwaka ule ndio mwaka ambao alikufa mfadhili wa Uislamu, Bibi Khadija. Bibi Khadija yeye alikuwa tajiri kabla hajaolewa na Mtume. Alipoolewa na Mtume, mali zake zote akazikabidhi kwa Mtume Muhammad kwa ajili ya dini. Alikuwa mwanamke mwenye imani sana. Mwanamke huyu, mwanamke mwema mwenye imani, alikufa katika mwaka wa sita wa utume wa mtume wetu Muhammad. Mwaka wa sita ndo alikufa Bibi Khadija. Mwaka huo pia ndio mwaka aliyokufa mzee Abu Talib, ami yake na mtume, aliyemlea mtume baada ya Abdul Muttalib, babu yake na mtume. Mwaka huo Waislamu walipita katika nyakati ngumu mno. Sasa Mtume Muhammad, unajua duniani hapa faraja yake ilikuwa ni Bibi Khadija, ndio ilikuwa liwazo lake kubwa. Na unajua mtume alipendana na Bibi Khadija, mahaba sio ya kawaida, mahaba mazito, ulikuwa hujui. Mtume alikuwa mdogo kwa Bibi Khadija. Wakati mwingine unaweza ukaoa mwanamke akakuzidi umri na ukastarehe duniani kuliko kitu chochote. Kwani mtume alipoishi na Bibi Khadija aliongeza mke mwingine? Hajathubutu kuongeza mke mwingine mpaka Khadija anakufa. Unajua kwa nini? Khadija alikuwa full package, mwanamke mtu mzima, lakini amekamilika kila idara, yani imemfanya moyo wa mtume utulie. Wengine wanaweza kuwa wadogo wadogo hawa ikawa mtihani, lakini Khadija alitulia. Kama unakumbuka hata ule mkasa, siku moja mtume alikaa na Bibi Aisha. Alipokaa na Bibi Aisha, na hapa mjifunze kina mama wa Kiislamu, akaanza kumtaja Khadija kwa wema. Aisha akakasirika, akasema huyo mwanamke alikuwa mzee, unamsifia na utu uzima wake. Mtume akakasirika, akamwambia Aisha, muache Khadija. Khadija ana mambo mazito aliyokuwa anayafanya kwenye maisha yetu. Nikikwambia wewe hauwezi kuamini kwamba hayo alikuwa anayafanya na utu uzima wake. Aisha akapata shauku, akamwambia niambie japo moja. Mtume akamwambia Aisha jambo moja alilokuwa analifanya Bibi Khadija. Aisha mwenyewe aliweka mikono kichwani kwake akasema, saluti, huyo mwanamke alikuwa wa hatari. Unajua jambo gani hilo? Nikwambieni kina mama na nyinyi mkawafanyia waume zenu. Mtume anamwambia Bi Aisha, umemuona yule Khadija mwenzako na utu uzima wake? Ilikuwa nikilala naye kitandani usiku ile tumelala. Sasa mtu kilala ubavu mmoja, si unaweza ubavu mmoja ukachoka, unataka kugeuka ubavu wa pili. Basi anamwambia yule Khadija alikuwa hageuki upande wa pili mpaka aniamshe aombe ruksa. Mwanamke huyo mke tena kwa upole, kama yeye kashachoka anza kugeuka, anaanza kumgusa mtume taratibu, ya Rasulullah. Tena alikuwa amwiti Muhammad wala amwiti baba Fatma, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Mtume usingizi, naam rabbaik, anamuitikia. Akishasikia ukaamka sasa ananisikia, anasema ya Rasulullah, nimechoka ubavu mmoja, nataka nigeuke wa pili. Mtume anamwambia ruksa, geuka. Ndo anageuka sasa. Aniambie wake zetu sisi wanageuka vipi? Wanageuka kama pipa la petroli, na usipojiangalia unaweza ukajikuta chini ya kitanda umepigwa mateke kule umeangushwa. Swalie Mtume Muhammad. Kwa hivyo mwaka huu mwanamke huyu mwenye sifa zote hizi aliondoka duniani. Mtume alikuwa mnyonge sana. Mwaka huu ndio mwaka ambao maswahaba walikamatwa wakaenda wakawekwa katika jangwa Shibi Abi Talib. Wamezuiwa, hawaruhusiwi kuuza, hawaruhusiwi kununua, wametengwa gerezani mpaka mtume na maswahaba wakawa wanakula manyasi haya ya ardhi, manyasi ya ardhi. Angalia dini watu walipoitoa, mpaka mimi na wewe leo tumefikiwa na neema ya Uislamu. Mwaka huu kuna watu walikuwa wanakamatwa mitaani, wanauawa, wanapigwa, wanadhalilishwa. Nakupa mkasa huu mfupi, niende nikakae chini pale baada ya kuifanya kazi nzito. Ilikamatwa familia moja ina watu watatu. Sikiliza vizuri. Baba anaitwa Yasir, mtoto anaitwa Ammar, mama anaitwa Sumaya. Watu watatu hawa wamekamatwa wakapigwa mijeledi. Kosa lao wama nakamu minhum illa an yu'minu billah, kosa lao ni kumwamini Mungu tu.
Wanapigwa mijeledi kwenye miili yao, pigwa bakora, miili inachanika. Wakachukuliwa wakapelekwa jangwani, wakafungwa katika viguzo vitatu. Kwa nini mmemkubali Muhammad? Kwa nini mmeungana katika Uislamu? Kwa nini? Wanapigwa miili yao, damu zinatoka katika miili yao. Akafunguliwa mama Sumaya, mwanamke. Alipofunguliwa akalazwa kichalichali. Baada ya kulazwa kichalichali, ile mijeredi wakati anapigwa, Abu Jahal akachukua sanamu ya Mungu anayeitwa Hubal akaipeleka katika uso wa huyu mwanamke anayeitwa Sumaya. Alipoifikisha ile sanamu katika uso wa mama Sumaya, anamwambia udhkur Hubal, mtaje Hubal kama Mungu wako. Mama Sumaya anasema ahadu ahadu Allahu ahad, kwamba ni mmoja, ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Abu Jahal akakasirika, akachukua ile sanamu ya mti akaisukuma katika uso wa mama Sumaya. Mama Sumaya uso wake ukachanika, damu zikawa zinatoka katika uso wake. Ni mwanamke anateseka kwa ajili ya Uislamu. Sumaya akakasirika naye akakusanya mate, makohozi na uchafu wote wa kinywani akaurusha katika uso wa Abu Jahal. Abu Jahal akaona amedhalilishwa sana, akaghadhibika, akauchukua mkuki wenye ncha kali akaukita katika sehemu za siri za mama Sumaya. Wakati mama amelala kichalichali, alipoukita damu zinatoka zinaruka. Mama anaona damu za mwili wake zinatoka zinaruka, anasema ahadu ahadu. Anaikunja sura yake yenye majeraha, anaugulia maumivu. Wakati huo anasema ahadu ahadu, kama anakufa pale afe, lakini kilima ya mwisho katika kinywa chake anatamani isikike kwamba Allah ni mmoja, Allah ni mmoja. Mama alipopaza sauti kusema ahadu, hasira za Abu Jahali zikazidi, akaamrisha waletwe ngamia wawili. Ngamia mmoja akafungwa mama mguu wa kulia, ngamia mwingine akafungwa mama mguu wa kushoto. Ngamia huyu akaamrishwa nenda, na ngamia huyu akaamrishwa nenda. Kwa nguvu za wale wanyama na udhaifu wa afya ya mama mtu mzima ambaye alikuwa na umri wa miaka takriban 70 huko, wale ngamia kadri walivyokuwa wanaondoka, mmoja kulia mmoja kushoto, ndio miguu ya mama ilivyokuwa ikitanuka. Akatanuka kwa nguvu za wale wanyama, akaanza kuchanika mwili wake katikati ya msamba, maungo yaliyoko ndani yakawa sasa yanamwagika, yanaonekana. Mama mpaka roho yake inatoka. Neno la mwisho anasema ahadu ahadu ahadu, yani Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Sema la ilaha illallah. Uislamu wenzetu hawa waliutumikia Uislamu. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, leo mimi nataka tuiache siku kwa ajili ya dua.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟